Ulimwengu. Familia yako imezaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Si ushasema sisi ni wana wa Mungu watumishi? Kweli au sivyo? Au ni lugha ya picha? Tumezaliwa kwa neno. Neno si Mungu mwenyewe. Mbona sipati hilo jibu? Bwana asifiwe. Tunajua kwamba Mungu ni neno. Amen. Tunajua kwamba Mungu ni neno.
Amen.
Na sisi tumezaliwa na hilo neno. Amen. Ina maana sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Ng'ombe anazaa nini? Ng'ombe akizaa anazaa nini? Mbuzi, paka, binadamu, Mungu.
Mbuzi,
Umenyamaza. Mtumishi, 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 tutakuwa tunakufuru mtumishi. Nimekuuliza ng'ombe akizaa anazaa nini?
Ng'ombe.
Mbuzi, binadamu, Mungu. Kama umezaliwa na neno lake ambalo ndiye yeye mwenyewe, unategemea utakuwa tofauti naye? Ukisema mimi ni mwana wa Mungu, maana yake nini? Ni lugha nzuri, tunaongea tukiwa kanisani, tunatiana moyo kila wakati. Hapana, ni zaidi ya hivyo. Tumesema una aina ya uzima ule ule ulioko ndani ya Mungu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi. Yesu alisema yeye ndiyo mzabibu, sisi ni nini? Matawi. Kwa hiyo tawi lina uzima tofauti na ule shina lina uzima tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alisema yeye ndio ile shina la mzabibu, sisi ni yale matawi. Kwa hiyo tawi na ile shina lina uzima tofauti. Haiwezekani. Uzima ule ulioko ndani ya shina ndio ule kwenye tawi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko linasema wale waliounganishwa na Bwana wamefanyika kuwa roho moja pamoja naye, sio? Roho hii moja. Sasa sisi yeye ni kichwa na sisi ni mwili. Sio? Ndio maana sisi ni mwili wa Kristo. Sisi ni viungo katika mwili wake. Ndio maandiko yanasema. Sasa kama sisi ni tunafanya viungo vya ule mwili wake, yeye ni kichwa. Na maana kichwa kina aina yake ya uzima na mwili una aina yake ya uzima. Haiwezekani. Hii itakuwa ni watu wawili tofauti au viumbe viwili tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uzima ule ule alionao ndio uzima ule ulionao. Bwana asifiwe.